Leo ninataka tuzungumzie somo muhimu ambalo mimi nimeliita kwa nini mwanamke ndiye aliyedanganywa na nyoka. Wote nafikiri tunafahamu kwamba wakati ule Adamu na Eva walipokuwa katika bustani ya Edeni, nyoka aliweza kumdanganya mwanamke, na baada ya mwanamke kudanganywa na nyoka ndipo uharibifu ulipoanzia. Kwa hiyo leo tunataka tuangalie kwa nini mwanamke ndiye aliyedanganywa na nyoka. Ni kitu muhimu sana ambacho nimeona tuweze kukitazama leo, kwa sababu unaposoma maandiko matakatifu kitabu kile cha Mwanzo, ukiangalia kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura yake ya 3 na ukasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 13, unaona pale Mungu anazungumza kupitia neno lake, lakini ni story ambayo inaeleza namna ambavyo nyoka alimdanganya yule mwanamke, ambapo ukisoma maandiko yanasema kwamba basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Labda niishie hapo kusoma. Lakini tunachoona hapa ni nyoka ambaye ni shetani anafanya conversation na mwanamke. Sasa unapoangalia ile conversation ambayo ilifanyika, unagundua kwamba mambo ambayo nyoka alikuwa anazungumza yalikuwa ni sahihi, lakini pia na mambo ambayo mwanamke alikuwa anazungumza nayo pia yalikuwa ni sahihi. Unamsikia nyoka anasema kwamba ni kweli Mungu aliwaambia msile matunda ya bustanini. Ni kitu ambacho Mungu alikuwa amewaambia wale, lakini wasile matunda katikati. Sasa kitu ambacho nyoka anazungumza ambao ni ukweli, anasema kwamba Mungu anajua siku mtakayokula matunda hayo mtafumbuliwa macho, mtajua mema na mabaya. Ulikuwa ni ukweli. Lakini mwanamke naye akasema kwamba si kwamba Mungu alisema tusile, lakini alisema tusile matunda ya mti wa katikati, ambao huo mti ulikuwa ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa swali ambalo liko hapo ni hili kwamba kwa nini nyoka alichagua kwenda kuzungumza na mwanamke kuliko kwenda kuzungumza na Adamu? Kwa nini nyoka alimshawishi Eva kuliko kwenda kumshawishi Adamu? Ni swali ambalo bila shaka unaweza ukajiuliza, lakini hapa nataka nikuonyeshe sababu tano kwa nini nyoka alichagua kupita kwa Eva kuliko kwenda kupita kwa Adamu. Sababu ya kwanza ni kwamba mwanamke ndiye anayemwandalia chakula mumewe, kwamba mwanamke anafanya kazi ya kuandaa chakula cha mumewe. Na hapa nyoka alilenga kupita kuingiza uadui kupitia chakula. Alilenga kupitia chakula. Sasa asingeweza kupita moja kwa moja kwa Adamu kwa sababu alijua anayehusika na maswala ya chakula ni mwanamke. Ndio maana nyoka alichagua kupita kwa mwanamke kwa sababu alijua kabisa, nataka nipitie mlango wa chakula na anayehusika na chakula ni mwanamke. Ukiangalia kitabu cha Mithali, ukiangalia maandiko katika kitabu cha Mithali, ukiangalia Mithali ya 31 ukasoma kuanzia mstari wa 10 hadi ule mstari wa 15, unaona amezungumziwa mke bora. Labda nisome haya maandiko kwa niaba yako. Labda tuangalie hapa. Unapoangalia kitabu kile cha Mithali sura ya 31 na mstari wa 10 ukianzia pale kusoma, maandiko yanasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima Chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula. Huyu ni mke mwema ambaye kwa hakika hata Eva alikuwa ni mke mwema kwa Adamu, na ndio maana siku ile analetwa kwa Adamu, Adamu alisema hakika hii ni nyama katika nyama yangu na mifupa katika mifupa yangu. Kwa alikuwa ni mke mwema, kwa hiyo alihusika na swala la kuandaa chakula. Sasa kwa sababu nyoka alikusudia kupita kwenye chakula, hii ndiyo sababu ya kwanza kwa nini alichagua kupita kwa Eva kuliko kwenda moja kwa moja kwa Adamu. Sababu ya pili, mwanamke ni mlinzi. Mwanamke ni mlinzi wa mwanaume. Mwanamke anahusika katika ulinzi, na hii ni kazi au ni nafasi ya mwanamke kibiblia, kwamba mwanamke anahusika katika kuimarisha ulinzi wa mumewe. Sasa nyoka alijua akipita kwa mwanamke anaweza akapata nafasi ya kuharibu ile hatima ya Adamu, ambapo mwanamke alikuwa anahusika kuilinda hatima hiyo. Kwa hiyo nyoka alichagua kupita kwa mwanamke ili aweze kuipata hatima ya Adamu. Lakini sababu ya tatu, hii ni sababu ya pili. Sababu ya tatu kwa nini nyoka aliamua kupita kwa Eva ni kwa sababu mwanamke ana uwezo wa kumshawishi mwanaume. Mwanamke ana ushawishi mkubwa kwa mwanaume. Mwanamke ana ushawishi mzuri au mkubwa sana kwa mwanaume. Kwa hiyo nyoka alijua kwamba endapo atafanikiwa kumshawishi mwanamke, mwanamke atafanya kazi ya kumshawishi mwanaume. Kwa hiyo ndio maana alichagua kupita kwa Eva kuliko kupita kwa Adamu. Na hii ni sababu ya tatu kwa nini nyoka alichagua kupita kwa Eva kuliko kupita kwa Adamu. Sababu ya nne kwa nini nyoka alimdanganya mwanamke. Sababu ya nne ni kwa sababu mwanamke ni rahisi kushawishika. Mwanamke, ukitaka kumshawishi mwanamke unaweza kufanikiwa kwa urahisi zaidi kuliko unapotaka kumshawishi mwanaume. Wanaume wengi wana misimamo migumu sana, lakini mwanamke anaweza akashawishika na akachukua maamuzi bila kujali kitu kingine chochote akisha kushawishika. Kwa hiyo ndio maana utamwona nyoka anazungumza na Eva akimshawishi ili aweze kula matunda yale. Na ukisoma katika maandiko unaona kuna pointi ambayo Eva alipita akaona kwamba yale matunda yanafaa kwa chakula na yanapendeza kwa kuyatazama, akashawishika. Kwa hiyo ni rahisi sana kumshawishi mwanamke kuliko kumshawishi mwanaume. Ndio maana nyoka alichagua kupita katika njia hii ya kumdanganya Eva kuliko kwenda kumdanganya Adamu. Lakini sababu ya tano kwa nini nyoka alichagua kupita kwa mwanamke kuliko kupita kwa mwanamke ni kwa sababu ukiupata moyo wa mwanamke ni rahisi kuupata moyo wa mwanaume. Unapofanikiwa kuupata moyo wa mwanamke, endapo huyo mwanamke anaishi na mwanaume, ni rahisi hata moyo wa mwanaume pia kuupata. Kwa nini? Kwa sababu ya kile kile ambacho tumesema kwamba mwanamke ni rahisi sana kumshawishi mwanaume. Kwa hiyo ukifanikiwa kuja kuupata moyo wa huyu mwanamke, ni rahisi sana huyu mwanamke akakusaidia kuupata moyo wa mume. Ndio maana utaona nyoka aliwekeza zaidi kumdanganya au kumshawishi Eva ili kwamba Eva kisha kula yale matunda probably ataweza kuyapeleka pia kwa Adamu. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke ni rahisi kuingia na kumshawishi mwanaume, lakini pia mwanamke alikuwa anahusika katika maandalizi ya chakula. Hiyo ndio maana nyoka alichagua kupita kwa mwanamke, aliyachagua kupita kwa mwanamke badala ya kupita kwa mwanaume, ambaye mwanaume ndiye kichwa cha